Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, siku ya leo tumebahatika kufika nyumbani kwa mama mzazi wa Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja, waimbaji wa nyimbo za Injili, baada tu ya kutotokea sitofahamu ambayo imetupelekea hadi kuja hapa kupata majibu kwa mama. Mama amekuwa haelewani na watoto. Ni jambo la kifamilia, lakini tukaona sio kesi kwa sababu ni mtu maarufu. Martha Mwaipaja ni mtu maarufu ambao watu wengi wanamfuatilia. Tufahamu kutoka kwa nini ambacho kimejiri hadi sasa hivi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Niko poa, kwema kabisa.
Salama.
Pole sana.
Asante, pole na safari.
Asante sana. Changamoto kama hii imekuathiri kiasi gani kwanza?
Changamoto hii imeniathiri pakubwa sana kama mzazi, isipokuwa yupo Mungu ambaye anatoa faraja.
Okay. Ndio.
Namwamini Mungu maisha yangu yote.
Ndio.
Ninapokuwa na changamoto nzito kama hizi, namweka Mungu karibu, sababu Mungu ndio mtoa faraja.
Ndio. Ndio. Okay, naona hata kuna vidonda mdomoni, pole sana.
Asante.
Hii limetokana na hili ile sakata au ilikuwepo tu?
Ndio, vidonda hivi vimetoka hii wiki hili, sababu hili jambo ni kama limefumuka Jumapili. Kuanzia Jumatatu vidonda viko vingi tu mdomoni.
Baada ya Beatrice kuongea. Okay, sawa. Kile ambacho ameongea Beatrice, mwanao Beatrice, ni kwamba mlipanga ongea au yeye aliona sasa limekuwa kubwa, bora alitapike tu kanisani?
Lile hatukupanga na mimi. Mimi ilikuwa nimeshaishi, yani nilifika mahali nilichoka.
Shakata tamaa. Nikata tamaa.
Nilichoka.
Okay.
Lakini Beatrice kwa vile ni yani bado aliendelea kunitia moyo kusema mama, Mungu wetu yupo, hajashindwa. Sasa alipokuwa kule kanisani, maana alikuwa ni siku ambayo anahitimisha masomo yake ya Biblia, nafikiri mchungaji wake labda alitamani azungumze naye kuhusu maisha na nini. Ndio ikafikia mahali akatoa shuhuda maisha yetu yalivyo kama ilivyo alivyoeleza, na mpaka
Okay. Yale maisha ni ya kweli kabisa
maisha ya ni ya kweli kweli kabisa, ndio.
aliyoeleza Beatrice. Okay. Okay.
Na mpaka akafika mahali akasema hata akifika mamangu hapa, yani hivyo.
Pole sana. Okay, sawa. Martha na Beatrice wote ni watoto wako.
Martha na Beatrice wote ni watoto wangu, nimezaa mwenyewe.
Okay. Nani aligundua kipaji cha uimbaji wao?
Yani Martha aligundulika ana kipaji tangu akiwa na miaka 5.
Miaka 5. Okay. Ni wewe mwenyewe uligundua?
Sababu kipindi kile wakati, maana wale watoto nimewalelea kanisani.
Ndio.
Sasa hasa wakati siku ya msiba wa baba yake, sababu alikuwa ni mdogo, kwa hiyo yeye alijua kama sherehe fulani hivi, akawa anaimba, aliimba sana.
Ndio.
Aliimba sana. Nakumbuka ule wimbo aliimba Safina ya Nuhu. Alitengeneza safina.
Okay.
Aliimba sana ule wimbo, karibu hakulala siku ile.
Lala.
Kulala.
Okay.
Aliimba sana. Kwa hiyo yeye alikuwa yani saa zote anaimba.
Ndio.
Alikuwa mwimbaji, alafu alikuwa yani yeye alikuwaga sio mtembezi kwa kawaida. Yeye kazi
Nyumbani, kanisani.
ndani kanisani, na kanisani anapenda kuimba tu yeye hivyo.
Okay. Wakati huo mlikuwa mnakaa wapi?
Wakati huo sasa tayari tumeshakuja Dar es Salaam.
Okay. Sawa, tungependa tufahamu kidogo tu historia yenu.
Sisi tulipokuwa hapa Dar es Salaam nilifikia hapo Vingunguti hapo.
Wakati huo mnatoka wapi?
Wakati huo tunatoka Iringa.
Okay.
Tunatoka nani hii? Tunatoka Mbalali.
Mbalali, Mbeya.
Mbalali. Baada ya kutoka Mbeya nikaenda nyumbani
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu Makambako.
Wapi? Makambako. Njombe hiyo.
Sasa ikawa kule nikaona maisha kama vibarua hamna kwa ajili ya kuwalea.
Okay.
Unaona? Sasa ikabidi nitafute kwenda sehemu zenye vibarua, nikaenda naye mpaka huko Mbalali, huko Rujewa, nani Rujewa, karibu kama njia ya kwenda Rujewa huko.
Kwa sababu kule wanalima mpunga.
Nikawa nalima lima vijaruba, nafanya vibarua hivyo, maisha yanaendelea.
Okay. Baada ya pale ndio
Baada ya pale sasa kuona sasa kumbe kule kuna wakati vibarua vinaisha. Sasa tukakaa, washauri wangu alikuwa ni Martha. Mama, twende zetu Dar es Salaam bwana. Japokuwa nilikuwa na dada yake ambaye alikuwa mkubwa, lakini yeye nilikuwa namuona tunaelewana.
Dada yake Martha,
Dada yake Martha alikuwa bado hajafariki wakati huo.
mwanao wa kwanza.
Mwanangu wa kwanza.
Okay. Wakati yeye alikuwa yupo da.
Yule hapana, wote nilikuwa nao kwa sababu kule niliondoka kule Mbeya. Niliondoka nao. Nilipokuwa pale Mbeya ilibidi nipate tena muda wa kwenda kumchukua dada yao ambaye alikuwa amebaki.
Okay.
Kwa sababu alikuwa amebaki kule, nikasikia anasema mama napata tabu, ndio nikaenda kumchukua, nikawa nao wote pale. Baadaye tukaondoka wote kuja huku Dar es Salaam.
Ndio. Okay. Na mkafikia Vingunguti.
Tukafikia Vingunguti.
Wakati huo alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Martha alikuwa na miaka 10, dada yake alikuwa na miaka Martha alikuwa na miaka 11, dada yake alikuwa na miaka 15.
Okay. Okay. Maisha yalikuwaje Vingunguti?
Maisha yalikuwa magumu. Dar es Salaam kuwa na familia ya watoto watatu ni ngumu sana, alafu sina kazi.
Ndio. Naam.
Ilikuwa ngumu. Alafu wakati ule ilikuwa kama sio sasa. Kipindi kile mtu ukiwa huna mume ilikuwa kazi kubwa sana kupata nyumba ya kupanga.
Nyumba ya kupanga.
Ilikuwa shida. Kwa hiyo unaweza kwenda kupanga nyumba yenye hatarishi.
Okay.
Hivyo.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo tukawa tunaanza kusali kwa mchungaji mmoja John Baganyeka. Pale tulianza, kipaji chake ndipo Martha kikajulikana zaidi, akawa anaimba nyimbo kwaya pale. Wakati huo ni mdogo kama na miaka 12, 13 hivi. Basi bahati nzuri au mbaya, dada yake akafariki, tukarudi kuzika, tukarudi tena pale. Tukaendelea na maisha.
Okay.
Sasa wakati anafariki dada yake aliniachia mtoto ambaye ni Gerard Erasto.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikawa maisha ni magumu sana, lakini namshukuru Mungu tuliendelea kuwa hai.
Ndio. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nauza mikate, naenda kujumaa mikate huko bakery, nauza napata 200 faida 100 hivyo hivyo.
Okay.
Nikile ilikuwa vitu rahisi. Unaweza ukapata ndizi nani viazi fungu shilingi 200 likubwa. Unaona maisha yakawa ni rahisi.
Okay.
Mchele shilingi 300.
Okay.
Kwa hiyo maisha hayakuwa magumu sana. Yalikuwa magumu lakini niliweza kustahimili.
Okay. Sawa. Mwanao kashapata umaarufu, amekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, Martha Mwaipaja. Maisha yalikuwaje wakati tayari tu kashajipata?
Kwa kweli maisha yalikuwa mazuri, ndio maana mwanangu nataka arudi.
Naam.
Maisha yalikuwa mazuri, mwanangu alikuwa ananiwekea mfanyakazi, mi kazi alikuwa ananiambia mama usifanye kazi nyingi. Alikuwa pamoja na mimi, ananihoji hoji mama nini tunapanga hivyo. Sasa hivi unaweza ukampigia simu anapokea yule binti, basi hivyo.
Okay. Yule binti amefikaje fikaje kwenye mikono yenu?
Yule binti alikuja, Martha aliniambia mama, kuna binti kule anahitaji msaada, yule yatima sijui nini. Akaja tena, yule binti bado nilivyoenda tena Arusha tena amenitafuta, maisha, anasema maisha magumu. Nikakuta tena siku nyingine sasa binti yule nisharudi naye, haya. Hivyo wakati huo anarudi naye yuko
Okay. Anakaa kwake.
kwake kule.
Okay.
Amekaa kwake, hata alipoondoka kwa mume wake waliondoka wote.
Ndio wote.
Kumbe ndio shida anaikaribisha nyumbani.
Ndio shida. Oh. Kwa yule binti alifika.
Kwa hiyo sasa yule binti ana maadili yake.
Naam.
Yale maadili yake sasa, yale maadili yake yale Yani yale ndio yanaleta shida. Yani yanavuruga. Sababu kuna misemo inasema ukienda kwa watu wapende, ishi nao, jifunze kutoka kwao.
Ndio. Ndio. Kujifunza kutoka kwa safi kabisa.
Sio wewe ulete ya kwako, wenyeji ndio wajifunze.
Ndio.
Sijawahi kuona.
Ndio unaona mara.
Sasa huyu tunashangaa sisi familia yote hatufai. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Asikilizwe yeye tu. Asikilizwe yeye tu analofanya hilo hilo. Mimi kitu fulani sitaki kitokee, kitu yani ndio inanipa shida, ndio maana nashindwa kurudia rudia kuongea, yani ananiumiza.
Pole sana.
Asante.
Labda kuna kitu gani ambacho unakikumbuka hadi sasa hivi unaona alikifanya huyu binti, yani sipendi sana hiki kitu kitokee?
Yani huyu binti ametukana matusi makubwa sana kwa yani kwangu, kwa mpaka wakati mwingine mimi nikitaka tukiongea naye anakuwa wewe mshamba tu. Wewe ananiambia.
Anakuambia ajue kama wewe ni mama yake mzazi na Martha.
Anayeniambia hata akijua yani hana heshima kiujumla, hana adabu. Hata kama mimi sio mama yake au mtu yeyote unaweza kumwambia mshamba.
Hapana. Hapana.
Basi hivyo na mimi na simuelewi yani. Ila ninachoomba mimi yani serikali nisaidie, na maana huyu mtoto ameshindikanika.
Watu walimuona kwamba Joan ana tabia mbaya kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona zile comment akimjibu Beatrice. Maneno kibao kwamba wewe umemfukuza hadi shemeji aliyokuwa shemeji yako, umekuwa unatembea naye sio na nini, maneno hadi watu wakajiuliza inakuwaje huyu anayejiita ni mtoto wa Martha awe anaongea maneno makali kiasi hiki? Je, huyu ni ndugu kweli?
Ehe, ndio hapo watu wajiulize kwenye ufahamu wao. Kama alifanyiwa Martha, sasa yeye kwa nini ameshika bango?
Na alizungumza sana.
Lakini halina ukweli.
Okay.
Halina ukweli.
Na alikuwa anasema kwamba huyu ni mamangu, huwezi kumiliki mali. Beatrice. Ulikuwa unaziona hizo comment labda?
Hizo comment zipo, ziko hata huko mtandaoni.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi nashindwa kuelewa.
Ndio.
Nashindwa kuelewa.
Ndio.
Sasa yeye ni mgeni tu.
Ndio.
Kwa nini kama ndio yangekuwepo hayo, kwa nini yeye mgeni ayashikie bango?
Na wewe unashindwa kupata jibu?
Nashindwa kupata jibu. Kwa mfano kama yangekuwepo, yeye mgeni tu, kwa nini anayashikia bango?
Okay. Na watu wakasema
Na wakati mwingine anaweza akaleta choko choko mpaka unakasirika, unaongea, unamkaripia kabisa. Yaani ukimkaripia ndio atakufurumushia matusi mpaka utashangaa.
kwa hiyo haogopi cha Martha.
Haogopi chochote. Haogopi cha Martha. Si unamsikia kwenye mtandao anasema na nyinyi kwenye mitandao mtabweka bweka kama mbwa tu. Sasa wewe huko wanasikia wangapi? Wanasikia wangapi huko?
Kasema mtasema sana, mimi na duka langu na nina nyumba Kigamboni na nina gari, mtasema sana.
Sasa huyo mtu wa aina gani? Yeye amekuja kama mfanyakazi, hayo maduka, hayo manyumba, hayo manini anayoyasema anayapata wapi?
Alikuwa mfanyakazi wa ndani.
Inawezekana ndio maana anatuzuia sisi tusiende kujua. Anatuzuia. Hakuna mwenye nafasi ya kwenda kwa Martha. Sisi wanandugu anatukataza.
Hata Beatrice
Hata Beatrice ndio kabisa.
hampendi.
Yaani hampendi, utasikia sikupendi, sikupendi. Bila shaka alikuwa na namna fulani ya kutaka kumfanya kama vile Martha alivyofanywa, lakini kwa Beatrice alishindwa. Sasa hapo ndo akawa anasema wewe uko sasa na mimi wakawa wananieleza sababu za Bite kwamba yuko hivi, mimi kama mama sizioni zile anazosema.
Uzioni zile ambazo anasema
Kwa hiyo alikuwa anasema kama ndio hivyo basi ukae na huyo huyo maskini wako huyo, utakoma maisha. Yaani na maana yeye ndio mwenye amri nyumbani pale, yani ndio mwenye kila kitu, ndio muongozaji, ndio msemaji. Hata mwanangu akitaka kunipa kitu kikubwa, yule anaweza akakupa kidogo tu kinakutosha.
ya kutoa.
Mara anasema mbona wewe una mume? Sasa ni mtu wa kuniambia mimi? Kwani mimi sitaki kula vya kwangu? Mbona yeye kajenga?
Mbona yeye kafunguliwa duka? Ina maana yeye na mimi kwa mwanangu.
Wewe
Sasa anapata wapi nguvu hiyo?
na Martha huwa anasemaje?
Hasemi kitu.
Amekaa kimya.
Amekaa kimya.
Huwa huoni kwamba anaumia yale maneno ambayo anaongea Joan mbele yake?
Sielewi kwa sababu, na ndio maana inawezekana, ndio maana hataki kutupa nafasi tuwe tunamuona mara kwa mara. Au yeye kuja. Mara nyingine anaweza akakufungia tu simu kwa sababu anafunga ni yule binti.
Ana block.
Anaamua hakuna kuongea nao wao. Akisema kwamba yeye ndio meneja wake. Kwa hiyo anaweza kama lolote.
Kwa maana hiyo Martha ana sauti kwa Joan.
Hana sauti. Hana sauti hata kidogo, hana. Kwa sababu ni mara nyingi sana Martha anaweza kanipa kitu yule mtoto anazuia, na inawezekana. Na inawezekana.
Na hata kama umefika pale usipate.
Yaani upati. Hata kama Martha mwenyewe alisema mama nitakupa kitu fulani unapoondoka. Hakupi, akishaingia ndani yule binti akaenda kukataa basi upati. Atakuja tu kukufariji tu, atakufariji tu. Sasa utaona tu yule binti napo sasa basi wamalizane huko ndani kwamba mimi nimekataa hivi, na atakuja na bwata bwata mpaka na wewe unasikia.
Anaongea na wewe unasikia. Hadi sebuleni.
Mpaka hapa alikuja hapa siku moja. Nikama alisema hey, TV imeharibika. Mama kuna TV kubwa tu kule nitakuletea.
Okay.
He, siku ya siku maneno hayo yani mpaka ikashindikana hiyo nani hiyo TV.
Okay.
Na alivyokuja hapa akaenda kuangalia kiwanja ninunuliaga mwanangu, na hapo akaanza kusema rudisha kiwanja cha mamangu, rudisha nakwambia, mshamba we.
Kwa nini anamuitaga yeye ni mama yake?
Ndio hapo hatuelewi mwanangu, hatuelewi hicho hiyo.
Hujawahi kumuuliza Martha mwenyewe?
Mimi sielewi, anasema yani hivi. Kwa mfano mimi nafikiri ni kwa kawaida ukiwa na mtoto wa kazi si atakuita mama.
Yes, ndio hivyo.
Nafikiri ni hivyo. Lakini sasa yeye